Waziri Mkuu na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Frederick Sumaye, ndugu zangu waombolezaji wenzangu na viongozi wenzangu mlioko hapa, naomba kwanza niwape pole kwa kufiwa na kiongozi wetu mkubwa wa kijamii. Baba Askofu, mimi sikupaswa kuzungumza baada ya mawaidha yako, kwa sababu ni kama vile yote niliyotaka kuyazungumza umeyazungumza. Nikushukuru na nikuahidi kwamba nitaendelea kuwa mwanafunzi wako wa kudumu, kufuatilia mafundisho yako. Lakini kwa kuwa nimepewa nafasi hii, niseme kidogo mambo mawili makubwa. La kwanza ni kuhusu mchango wa mzee wetu Dr. Reginald Mengi katika ujenzi wa taifa letu. Na nitataja maeneo matatu tu. La kwanza ni eneo la mazingira. Mzee Mengi alihimiza kupanda na kuotesha miti. Na mimi naomba niongeze neno hilo kuotesha, maana siku hizi tunapanda tu hatuoteshi. Lakini yeye alipanda na kuotesha miti. Kwa hiyo jambo ambalo ningeomba tuondoke nalo hapa, kwa sababu ya hali ya hewa inayobadilika, tumuenzi kwa kupanda na kuotesha miti ya kutosha. Na alifanya hivyo akiwa mwenyekiti wa Baraza la Mazingira la Taifa. Wakati wake chombo hicho kilifanya kazi kubwa. Kwa hiyo la kwanza naomba tulizingatie. La pili ni eneo la kukuza maarifa na taarifa. Uwekezaji wake katika vyombo vya habari umekuwa na mchango mkubwa katika kujenga taifa letu, na hasa utaifa na umoja wetu. Mimi nikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tangu mwaka 2008 tulikuwa tukipata matangazo mubashara bila pesa kwa shughuli zilizofanywa na UDASA, Kigoda cha Mwalimu Nyerere na Kavazi la Mwalimu Nyerere. Lakini naweza nikaongeza tena, kipindi cha kila Jumamosi Radio 1 cha Kiswahili kimekuza sana lugha yetu ya taifa. Mchango huo lazima tuuendeleze. Taifa letu bado ni teketeke, tusipojihadhari tunaweza tukajenga misingi yetu ya kitaifa. Jambo la tatu ni kumhusu yeye binafsi. Na mimi ningesikitika sana kama nisingesimama hapa kuzungumza. Naomba kutoa ushuhuda. Kwa mwezi wote wa 4, Mzee Mengi siwezi kuhesabu idadi ya simu ambazo amenipigia. Lakini uungwana wake kwa kweli ulinishangaza. Tulikubaliana tukutane na sikujua alitaka kuzungumza nini. Tukawa na ubishi wa muda mrefu, wapi tukutane na lini tukutane. Mimi nikimuomba nimfuate nyumbani au ofisini, na yeye akiniomba anifuate nyumbani. Alinishinda kwa sababu alikataa nisimfuate nyumbani wala ofisini, alisema nitakuja nyumbani. Amekuja nyumbani mara mbili, wasaidizi wake ni mashahidi. Mara ya kwanza alikuja na kitabu ambacho Baba Askofu amekisema. Akasema, mwanangu, alikuwa ananiita kijana wangu na ndugu yangu. Na ukiwa kiongozi Baba Askofu hatuitwi hivyo, tunaitwa mheshimiwa au mkuu, majina ambayo yananikera sana. Lakini yeye aliniita ndugu yangu na kijana wangu, sio mwanangu, kijana wangu. Kitabu hiki ni urithi wenu nyie vijana. Na Baba Askofu umesema vizuri, kitabu hicho ni lazima kitafsiriwe BAKITA na TATAKI chini ya usimamizi wa Waziri wa Elimu ambaye TATAKI iko chini yake, na Waziri Mwakyembe ambaye BAKITA iko chini yake, wajitahidi kitabu hicho kitafsiriwe ili kisomwe na Watanzania wote. Lipo ulilolitaja Baba Askofu, nimalizie kwa sababu muda hautoshi, kuhusu uongozi na umuhimu wa kuandaa vijana wetu kuwa viongozi bora. Baba Askofu, kazi hiyo hatujaifanya, na kwa sababu hatujaifanya tunaanza kuvuna matunda ya kutowaandaa vijana wetu kuwa viongozi bora, watiifu, wa kweli, wanyenyekevu na wenye heshima. Naomba nitumie fursa hii kumwombea msamaha kijana wangu Makonda. Mimi namfahamu na hii ni mara yangu ya pili nimemsema hadharani. Mara ya kwanza nilimsema Simiyu, akaja analia ofisini, nikasema ubadilike, na kwa kweli ameanza kubadilika. Bado ni kijana mzuri, shupavu, lakini tunahitaji kuwasaidia vijana wetu. Baba Askofu, nakushukuru sana, asanteni sana.